Katika kutengeneza ile rosti letu la maini nitatumia nyanya 3, hoho 1, pilipili mbuzi ama hizi za mwendo kasi 1 kwa ajili ya harufu tu, sitaipasua. Nina na kitunguu kimoja, tomato paste ama nyanya ya kopo, mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi nimetwanga kwa pamoja, na karoti kama mnavyoona hapo. Unaweza ukaikata vyovyote unavyopendelea ama unavyoweza, pilipili manga na maini nusu kilo. Nitaweka sufuria yangu jikoni, alafu nitaiwekea mafuta ya kupikia vijiko 3 vikubwa vya chakula. Yakishapata moto kidogo yale mafuta, nitaongezea vitunguu maji. Nitakaanga tu mpaka pale vitakapo utaona kama vimelegea, vimelainika, sio kwamba vimekuwa vya brown. Alafu nitaweka sasa ile tangawizi na swaumu, nitachanganyia vizuri hivyo. Baada hapo nitaweka sasa yale maini. Utakuwa unayageuza, unaachia yale maini yajikaange vizuri pamoja na yale mafuta na ile tangawizi na kitunguu swaumu. Alafu utaongezea hiyo pilipili kama nilivyowaambia ni kwa ajili ya harufu tu, lakini kama unapendelea pilipili unaweza ukaipasua ama ukaacha yenyewe ipasuke yenyewe kwenye chakula. Alafu sasa na nilio spice nitakayotumia ni hiyo pilipili manga. Unaweza ukatumia wakati huu, unaweza ukaweka spice yoyote kama unataka chakula chako kiwe na spices. Unaweza ukaweka yoyote unayopendelea wakati huu ili iweze kuingia vizuri, jikange vizuri, ingie vizuri katika maini yako. Baada ya hapa sasa nitaanza kuweka zile mboga mboga zangu, nitaweka hoho, nitaweka carrot, nitaendelea kuchanganya vizuri. Zikianza kulainika ni kidogo tu, sio kuiva hizi hoho na carrot, kulainika tu kidogo tu, nitaweka zile nyanya. Baada hapo nitachanganya vizuri, alafu nitafunikia, niache nyanya ziive ama zilainike dakika moja tu. Baada ya dakika moja kama mnavyoona hapo, hata nyanya zimetoa maji maji kidogo, utachanganya vizuri na nyanya pia zimelainika, utachanganya vizuri. Utachukua limao kama unapendelea, lakini vizuri pia inaleta ladha nzuri sana. Hiyo ni limao tu robo, utakamulia ile juisi yake. Alafu nitaongezea na chumvi kwa ajili ya ladha. Utaweka kiasi cha chumvi ambacho unapendelea kwenye chakula chako. Alafu sasa nitaweka ile tomato paste, na kwenye hicho kibakuli cha tomato paste hapo nitaongezea kamaji kadogo, alafu nitaekea kwenye hayo maini. Baada hapo nitaongezea tena maji kidogo, utachanganya vizuri. Hapo itategemea sasa unakula maini yako na nini, unakula na wali, unakula na ugali, na mko wangapi, unatakaje ule mchuzi wako kuwa. Nitaacha ijipike kwa dakika moja, sitaifunikia wakati huu. Baada ya dakika moja kama mnavyoona hapo, huo mchuzi uliotokea hapo mimi unanitosha. Kwa hiyo tayari maini yako yako tayari kama mnavyoona hapo. Utayapakua, utakula na ugali, utakula na wali, utakula na chapati. Comment hapo chini by the way, unapenda kula maini na nini? Na ugali, na wali, ama na chapati, ama na maandazi, Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, please usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Na kama una swali lolote ama una chochote, usisahau pia comment hapo chini. Pia kama wewe ni mgeni katika hii channel, ni mara yako ya kwanza, usisahau pia kusubscribe na kubonyeza iko kikengele pembeni ya subscribe button. Nitakujulisha kila wakati nitakapo upload video. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.